Sote tunatambua kuwa ushirikishwaji wa watumishi kwenye mipango ya uendeshaji wa taasisi ni jukumu la kisheria. Kwa miaka yote serikali imekuwa ikisisitiza taasisi kujenga na kutekeleza utaratibu wa kuwashirikisha watumishi. Ushirikishaji wa watumishi kwenye mipango ya wizara unaongeza umiliki wa mipango iliyowekwa, unatusaidia kupata mawazo, lakini unafanya watumishi wajione wanahusika moja kwa moja kuhakikisha mipango iliyowekwa inatekelezwa. Kwa kuwashirikisha kwenye kufanya tathmini ya utekelezaji wa bajeti pia ni jambo muhimu. Kwa namna ya pekee nipongeze wizara kwa kutekeleza jukumu la kuwashirikisha watumishi kwa vitendo. Nachukua fursa hii kusisitiza juu ya kuvipitia vizuri vipaumbele vyetu na kuona ni kwa jinsi gani vinatekelezeka. Kwa mfano, ni kwa jinsi gani tutatekeleza kipaumbele cha diplomasia ya uchumi kwa kuvutia wawekezaji na wafanyabiashara kutoka nje. Nazungumza tena wawekezaji na wafanyabiashara, sababu tunaleta wawekezaji lakini tunauza bidhaa nje, lakini pia watalii na kutafuta fursa mbalimbali. Pili, jinsi balozi zetu zitakavyoweza kutafuta wawekezaji, masoko na kutangaza vivutio vya uwekezaji na utalii na kadhalika, lakini pia kutafuta fursa za mafunzo kwa vijana wetu na wataalamu wetu ili waweze kuongeza ujuzi wao. Nne, utekelezaji wa mikataba mbalimbali tuliyoingia kama EAC na SADC. Na tano, kwa mwaka huu ni jinsi gani tumejiandaa au tunajiandaa vyema kwa kuwashirikisha wengine wote wanaohusika katika mkutano wa baraza la mawaziri wa SADC na mkutano wa wakuu wa nchi wa SADC, tukijua kwamba mwezi Agosti sisi ndio tunachukua nafasi ya wenyekiti wa SADC. Na hili ni tukio kubwa ambalo katika bajeti ya mwaka huu na mipango ya mwaka huu lazima tujipange vizuri. Mara baada ya kazi hii tunaanza kazi ya kujiandaa kwa SADC. Mara moja tujiulize kwa kiasi gani tumejiandaa kwa hiyo.